Tuelekee Mombasa kule katika eneo la Mariakani ambako kumekuwa na tatizo ambalo nitasema saizi labda ni kama miezi miwili kuhusiana na utata hususan katika kituo cha Mariakani cha kupima uzani wa malori na matrela. Je, utata huu utasuluhishwa kikamilifu siku gani ili kuepusha ile misongamano ambayo inayowahangaisha wasafiri wengi kando na kusababisha hasara mamilioni ya pesa? Hilo ndilo swali basi linalowakunisha vichwa abiria pamoja na watumizi wa barabara kati ya Mombasa na Voi. Na jinsi John Juma anavyoripoti, mtazamaji, wakati wowote unaposafiria sehemu hiyo, si ajabu basi mshinde mchana kutwa au usiku kucha pasi ya gari kusonga hata nusu mita.
Utasamehewa endapo utadhani ni soko au maegesho ya magari. Ni barabara kuu kati ya Voi na Mombasa. Mrundiko huu wa magari umesababishwa na madereva wa matrela na malori waliozima magari yao na kuyaacha barabarani, hivyo kuziba barabara. Kisa na maana,
Tulipitisha sheria mpya ya traffic ambayo inasema kwamba kila truck ambayo inatoka mjini kwenda ndani ni kwamba itapimwa uzito wake, na uzito wake ule utapimwa kulingana na axle weight, na mtu yeyote akipatikana kwamba uzito wa axle umezidi, basi ni ashikwe na ashtakiwe.
Uganda, Tanzania tunapima gross. Itakuwaje hapa kwetu nyumbani tusumbuliwe tupime XL XL peke yake?
barabara ikawa haipitiki, abiria wakashinda mchana kutwa papa hapa. Madereva waliojaribu kupitia vichakani kando kando za barabara na wakakwamisha magari yao. Hii ndiyo barabara kuu kwa wasafiri wanaoingia au wanaotoka Mombasa kuelekea Voi, Nairobi na maeneo mengine ya bara. Pia ni barabara kuu kwa shehena na mizigo yote inayosafirishwa kwa malori na matrela kutoka bandari ya Mombasa. Msongamano kama huu uliodumu kwa takriban saa 10 ni hasara ya mamilioni kama si mabilioni. Tatizo kuu ni kwamba kuna utepetevu katika kupata suluhu ya kudumu dhidi ya tatizo hili. Kwa zaidi ya miezi miwili iliyopita, hali hii imetokea kila siku, lakini ni kana kwamba lalama za abiria na watumizi wengine wa barabara hii huangukia masikio yaliyokufa. Madai ya ufisadi nayo yapo, polisi wakilaumiwa kupokea hongo kisha kuruhusu malori na matrela mengine kupita pasi ya kuingia kituoni kupimwa uzito. Wapimaji uzito wanalaumiwa kutumia vipimo visivyo vya haki. Madereva au wamiliki wa malori wanalaumiwa kutumia mawakala wanaoshirikiana na maafisa wa kituo cha Mariakani kuepuka vipimo. Matokeo ya haya yote ni fedheha na hasara kwa taifa, pia mateso kwa abiria na watumizi wasiojua A wala E kuhusiana na utata ulioko. John Juma, KTN, Mombasa.